Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, na mimi niungane kuwashukuru sana wana CCM wenzangu kwa kuniamini, kunipa miaka mitano. 2015 niliomba, nikaja nikaomba na 2020 mkanipa miaka mitano, na hatimaye siku ya leo ambayo kwamba tarehe 20 vikao vyote vya WDC kwa mujibu wa tangazo la waziri wetu amesema kwamba vikao vyote vitakuwa vimekoma na baraza ni vikao. Sasa kama vitakoma tarehe 20, nikaona ni vyema sitaondoka hivi hivi. Mwenyekiti wa chama anafahamu na viongozi wanafahamu, tulikuwa tukipanga, lakini matukio mbalimbali yalikuwa yakijitokeza, lakini leo nikaona wacha ni force nitimize ahadi yangu. Nilisema nitakutana na makundi mbalimbali na kila wana CCM mwenzangu. Kwa hiyo nashukuru nahitimisha katika kikao cha historia kama alivyosema mwenyekiti wangu, kwa sababu ninaongea na wana CCM mwenzangu ndani ya WDC. Kwa ni jambo ambalo kwamba najivunia na najisikia fahari kwamba nimekutanisha makundi yote niliyofanya nayo kazi, kuanzia wataalamu mpaka wanachama ambao kwamba walionipa ridhaa mimi na kwenda kuomba kura kwa nani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kusudio hilo lipo, na kwa kazi niliyoifanya na kazi na yote hii inanipa moyo, kwa sababu kwa kikao cha leo kila mmoja ameshuhudia na ameshukuru na ameonyesha nia kwamba kazi gani tuifanye. Sasa kwa nini nisichukue fomu? Kwa kweli ninachukua fomu ya kugombea tena, kwa sababu mambo tuliyofanya tumeyatekeleza vizuri, na kama kulikuwa kuna mapungufu machache ambayo kwamba nikirudi tena tunakwenda kuyamaliza hayo mambo. Nataka niwaambie kwamba Chama cha Mapinduzi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na tunakwenda kushinda uchaguzi kama tulivyoshinda kwa kura nyingi sana za serikali za mtaa, kwa sababu kazi imefanyika ndani ya kata Mirongo, imefanyika ndani ya jiji la Mwanza, kwa kazi kubwa imefanyika sana. Kila kata unakuta mahitaji yote yapo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tulivyoshinda serikali za mitaa na ndivyo tunakwenda kushinda kata zote za nani jimbo letu la Nyamagana, kwa maana madiwani wote, lakini vile vile na mbunge wetu, kwa sababu kazi tuliyoifanya ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza tumefanya kazi kubwa. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais wetu ametuletea fedha nyingi sana. Mimi ndani ya kata Mirongo ni fedha nyingi nimepata, fedha kutoka serikali kuu, lakini fedha ndani ya mapato ya ndani tumepata fedha nyingi. Umeona miundombinu yote unakuta ndani ya kata yangu miundombinu 98% imekamilika, yote ni fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu kinakwenda kuchukua kura nyingi kwa maeneo mengi, na mimi naamini kabisa ni karibia Tanzania nzima, kwa sababu hizi kazi zingine tulikuwa tunazifanya kama uniform, kwa sababu fedha hizi zilikuwa zinatiririka kila jimbo, kila eneo. Kwa kweli mama ameupiga mwingi. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mipango yake, lakini kubwa zaidi mimi niendelee kumshukuru na kumwombea Mungu sana Mheshimiwa Rais. Mbali kwamba mama amefanya kazi kubwa, lakini binafsi kama mama kuwa kiongozi, kwa sababu na yenyewe nataka ujasiri, nataka uelewa. Kwa mimi niendelee kumpongeza mama na kumshukuru sana kwamba ni mama ameweza kushikilia mawimbi ni mengi, lakini ameweza kuyahimili na ameweza kufanya kazi kubwa, lakini kubwa zaidi ameweza kusimamia chama chetu na amefanya mageuzi makubwa sana ndani ya chama.
Kwa kweli naona akiomba tena mara ya pili anapaswa apewe, sababu anafaa. Yaani wasimwekee, asiwe na pingamizi yoyote ile, anapaswa apewe, sababu tukiendelea naye tena miaka mingine mitano tuangalie tena, lakini najua anafaa zaidi na zaidi. Ametujengea kama kawaida medium akaiweka, taa za barabarani na zenyewe akatuwekea bila wasiwasi, milongo yetu ikatusimamia kote, katuwekea, katusimamia na sekondari vile vile, barabara zote zitapigwa lami, sehemu zote za vichochoro, na kila mmoja alikuwa akimhitaji diwani halali wala asimami, kila kitu cha mtu anakisimamia, kila mtu anamsikiliza hoja yake.
Naitwa Abdullahi Mbaraka Ali, mkazi wa kata ya Mirongo.
Utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ametekeleza vizuri. Tukianza na mtaa Rufiji, ni kwamba katika upande wa mtaa Rufiji tunalo la kusema kwa sababu amejenga shule ambayo mpaka sasa hivi inaonekana ipo, shule ya English Medium Nyanza. Hilo ni jambo ambalo linaonekana na kila mmoja ameona na anashuhudia. Lakini pia kuna mambo mengi ya utekelezaji wa ilani ambayo yamefanyika katika upande wa elimu. Tukija mtaa wa Utemini, tumeona katika shule ya msingi Mirongo imefanyiwa ukarabati wa kutosha.
Mimi kwa majina naitwa Shela Saidi, ni mkazi wa kata ya Mirongo, mtaa Utemini. Mheshimiwa Diwani Hamidu Suleimani amefanya kazi vizuri sana, kaleta maendeleo.
Majina naitwa Ahmed Bisanga Ahmed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Utemini kata ya Mirongo. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kumshukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya maendeleo ya kata ambaye anakwenda kumaliza muda wake, Mheshimiwa Diwani Hamidu Suleiman. Hakika tumeshirikiana naye vizuri kutusimamia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kuwa mitaa yetu, barabara zetu. Hapo awali shule yangu ya sekondari ilikuwa ni shule ya sekondari Mirongo, ilikuwa majengo yake ya chini. Katika kipindi cha awamu yake tumeshirikiana naye shule yangu ya Mirongo Sekondari kwa na Mheshimiwa Diwani Hamid Suleiman.